Ni heshima kubwa sana kwenye dini, na katika watu ambao Mwenyezi Mungu ataingiza peponi, nyie ni mmoja wenu kwa kazi mnayofanya na mnavyojitolea bila malipo yoyote. Huu ni mfano mzuri wa mshikamano na upenzi kwa jamii ambao uwezo wao ni mdogo. Nimepokea risala, naomba radhi sana, na mimi nilikuwa na shughuli nzito. Nikisema nzito maanisha nzito. Nikitaka kumpigia simu Sheikh Wakati, lakini hakupokea. Najua hakupokea sababu najua ningeomba udhuru. Nikampigia hapa balozi, kaniambia dakika 2 tu njoo uondoke. Kwa hiyo nimetimiza wajibu kwa heshima yenu, sababu kazi mnazofanya ni kazi za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu ajalie kila la heri. Duniani kuna vitu vitatu tukiviepuka navyo basi milango ya pepo iko kwetu. La kwanza, ulimi. Tunasemana sana hapa hapa ndani, tunasemana misikitini, tunasemana mitaani, tunasemana. Ulimi huu ni mbaya. La pili, tumbo. Unachokula ujiulize, unakula kwa uhalali gani? Tuogope. Watu wanagombana sasa hivi sababu ya mali, wanagombana sasa hivi sababu ya pesa, wanagombana sasa hivi sababu ya mali. Mtu yuko tayari kudanganya, aingie kwenye mkataba, aingie kwenye jambo lolote. Kuna watu wazima hawaelewani. Haya lazima tuyaseme. Na yote mali. Na mali inakwenda wapi? Tumboni. Na la mwisho, kuhifadhi sehemu zetu za siri. Ukizihifadhi sehemu za siri, kila jambo lako litafanikiwa. Tunayasema haya yapo, tuna watoto wanayafanya, tunawaona. Kuna wazazi wengine wanakopa hela kwa watoto wao wa kike. Haya yapo, wala umuulizi mtoto pesa katoa wapi au kapewa na nani. Kwa mimi niombe sana, kazi hizi mnazozifanya ziendelee, na sisi tuendelee kutafuta misaada. Na vitu tatu, kuna bajaji, pikipiki na ambulance. Toka mwaka jana nafikiri naombwa hii, nakumbuka. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe wepesi na akitafanikiwa. Mwenyezi Mungu kwenye aya zake mnazijua nyinyi. Sheikh Matulanga baadaye atatafsiri, Sheikh Wakati yupo. Msiwe na hofu wala huzuni, yeye yupo. Tunaambiwa tusiwe na hofu wala huzuni, yeye yupo. Na penye uzito na upesi. Fa inna mal usri yusra. Kwa mimi niombe mshikamane, muendelee kuwa watiifu kwenye dini yetu, watiifu kwa serikali, mfanye kazi zenu kwa mujibu wa sheria. Walikuwa hapa jana kuleta vyakula miaka kama 6-10 iliyopita, niliingiza maneno hatujui vyakula vinatoka wapi. Huyu anasema hivyo, hapa mwenyewe hapiki. Huyu analeta anauliza umekitoa wapi? Kwa hiyo baya imekwisha sasa. Sasa kuna mahusiano makubwa sana hospitali. Nashukuru sana Dokta mganga mkuu, kwa kweli Amana Hospital imeonyesha mfano mzuri sana wa kushirikiana na nyie katika kusaidia jamii, na kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Kuna watu wana ndugu mnawazika, kuna watu wana ndugu mnawasaidia. Kwa kweli tuendelee kuwasaidia. Na muone Sheikh Wakati misikiti mingine watu watao kwa pale wanasali sana, wana siku maalum za kuchanga. Kuna watu na shida mbalimbali wanakuja wanasaidiwa. Ndio unavyotakiwa binadamu tuishi, kidogo chako kikubwa cha Bakhresa. Na Mwenyezi Mungu anasema hiyo mia yako wewe ndio thamani kubwa zaidi milioni atakayetoa mtu mkubwa mwenyewe. Sababu yule anazo. Ukipita mitano la sasa machozi yatakutoka. Unamkuta mtoto wa shule au mtu mzima amechoka, anapita mkuta maskini, yeye anachukua shilingi 100 anampa. Labda ndio lake ya mwisho ile. Lakini sadaka haipotei. Sadaka haipotei hata siku moja. Utakuta tu vitu vinaingia. Kwanza kweli si kweli wewe?
Kweli.
Huyo dai sawa sadaka wewe. Kwa hiyo mimi niwaombe, nimepokea risala, inshallah tutafanya mambo.
Tuko sasa katika mchakato mkubwa sana wa uchaguzi, mustakabali wa taifa letu. Tunaye rais wetu Mama Samia ndio anayegombea. Mama Samia ni rais wa Tanzania na inshallah atakuwa rais wa Tanzania kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Yeye ndio rais yetu, yeye hana dini kwa maana ya namna kuhudumia wananchi wake. Yeye ni Muislamu, lakini ana dhamana kikatiba, ana dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhudumia wananchi wa Tanzania wa rangi zote, kabila zote, dini zote, aina yote binadamu, mradi Mtanzania amepewa dhamana ya kufanya haki kwa Watanzania. Tumuunge mkono kwenye swala hili la tarehe 29 Oktoba, naomba sana. Na mwaka huu Ilala tumejiandikisha watu wengi, mashehe, maimamu, mama zangu, mapadri, maaskofu, wananchi, tujitokeze kupiga kura ya ndio kwa Mama Samia na mbunge wa CCM, diwani wa CCM na rais wetu wa CCM inshallah.
Wote wamepita
Kwa hiyo niwaombe sana, mustakabali wa taifa letu unategemea amani. Tuna rais mwanamke, watu walikuwa neema ya Mwenyezi Mungu ni wanawake. Wanawake wanazaa mitume, wanawake wanazaa viongozi, wanawake wanazaa mashehe. Sio wakati kazaliwa na nani? Si mwanamke. Shehe Maturanga kazaliwa na nani?
Mwanamke.
Mimi nimezaliwa na nani?
Mwanamke.
Nyinyi mmezaliwa na nani?
Mwanamke.
Wanawake ni watu wa kuthaminiwa. Wanawake ni watu wa kuenziwa. Wanawake ni watu wa kutunzwa, si watu wa kuonewa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Sikuwa na nia ya kusema sana, lakini ukishafika kwenye eneo kama hili, na mimi naokota kota maneno kwenye sio wakati akisema kitu mimi naokota, mimi nakitumbukiza vile vile. Sina elimu kubwa, lakini unyonge wangu namwogopa Mwenyezi Mungu, ndicho kinachoniongoza. Ukishamwogopa Mwenyezi Mungu mambo yote yatakwenda vizuri. Kama umwogope Mwenyezi Mungu utajikuta wewe unasali, unafunga, unatoa sadaka, lakini vitu vidogo vinakushinda. Mshikamano, mapenzi na kuacha ile angalizo la tatu. Ndio angalizo tamu, safi, lina raha, lakini lina moto. Lina moto duniani, lina moto kwenda kwa Mungu. Na hakuna jambo linatia ufukara kama hilo. Utaiacha familia yako utakwenda huku. Kuna mzee mmoja kipindi kile kulikuwa mabomu pale Mbagala, mabomu yalipasuka yale. Kakutwa ndo kuchukua fidia nyumba yake, wala hajaambia mke wake watoto kama alikuwa na nyumba kule. Kaweka kitoto kidogo kule, kitoto nacho kina matamanio mengi. Yule bwana kaenda dukani na yeye anakwenda sokoni. Kwa hiyo nafikiri mmenielewa nikisema hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe mshikamane, muendelee kufanya kazi za dawa, muendelee kushikamana, kupendana, kuogopa mambo ambayo hayatakiwi yawepo kwenye ibada, kushirikiana na waumini wa dini zingine. Kila mtu tuvumiliane, kila mtu aabudu, anakwenda kanisani akaabudu, anakwenda msikitini akaabudu, tuvumiliane. Haina haja kusemana, haina haja kupigana vijembe. Sisi wote si wakamilifu. Ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Atupokee kesho, atupe vitabu vyetu mkono wa kulia. Na wale ambao tunaishi tuna tabia ya kuogopa au kuwa na hofu, nikifariki watoto wangu, familia yangu itaishi vipi? Hiyo sio kazi yako. Ogopa sio unachokiacha, ogopa unaondoka na nini kwenda kwa Mola wako. Hicho ndio kitu cha kuogopa. Sio kwanja hapo, oh, nimeacha sio shilingi elfu zangu huku, nimeacha shamba langu huku, si mwanangu atachukua hichi. Hilo sio kazi yako. Riski za wale tayari zipo kwa Mungu. Utamthamini wewe, mthamini, utaondoka na yeye ataolewa na hela zako hizo hizo. Ndio inavyokuwa dunia, na huwezi kulaumu, lazima dunia iendelee na watu waendelee. Kwa hiyo kikubwa, ogopa unaondoka na nini duniani kwenda kwa Mola wako. Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Na binadamu hatufariki wala hatufi, tunaonja umauti. Hicho tu muelewe, hatufariki wala hatufi, tunaonja mauti.
Sababu huko tunakokwenda tunakwenda kuishi kwa mazingira mengine. Tumeelewana? Nasema mimi nashukuru bwana balozi, mudiri wa wilaya, wa mkoa, si wakati naomba radhi nimechukua muda wenu, lakini nawashukuru sana, na haya mambo tutafanya kazi mwaka huu. Mungu atupe wepesi, sababu na nyinyi mpata wepesi wa kazi zenu, mnaendelea kuna hamasa za kusaidia watu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.